Kwenye haya maisha usitake mtu abaki kwenye maisha yako hata siku moja, wakati yeye mwenyewe anataka kuondoka. Simlazimishi. Nilikuwa namwangalia Steve Harvey kwenye podcast moja, ame invited for the post, he was actually invited for the podcast and the podcast is about relationship. Alikuwa anasema mwanaume akikupenda yeye mwenyewe atazurula, atarudi kwako. Mwanaume anamkeep mwanamke anayemtaka. You understand? Ndio maana kuna watu wanaachwa kwa sababu wanawaandikia wake za watu message kuonyesha wao ndo michepuko, au wanaleta mbwembwe kwa mtu ambaye mwanaume anampenda na mwanaume huyu analala au amelala na wewe. Kwa anaona hawa unaanza disrespect kwa mwanamke wangu unayempenda, anakucut off. Ukiona mtu hakutaki na anataka kuondoka katika yale maisha, usimlazimishe abaki. Usimtake mtu abaki kwenye maisha yako wewe wakati mwenyewe huyo mtu anataka kuondoka. Usilazimishe mtu at the end of the day akupende. Usilazimishe mtu akupe nafasi katika maisha yake. Usilazimishe mtu akutext wala kukupigia simu. You don't need to ask someone like, babe, kwani hukunipigia baby? Baby, why while early in the morning hujaniambia hata good morning babe, umeamkaje? Mwanaume au mwanamke anayekupenda atakupigia simu, atakutafuta, na kama anakupenda kiukweli atafanya yeye mwenyewe bila kulazimishwa. Usimpe mtu priority wakati yeye kakufanya kama options tu. Mtu akitaka kuondoka kwenye maisha yako, mfungulie mlango, mwache aende. Kumlazimisha mtu abaki, mtu ambaye ameshafanya maamuzi ya kuondoka, guys, ni kusaini mkataba wa utumwa kwenye mahusiano yako. Usiishi kwenye mahusiano ya utumwa. Let them go. Do not. Kesi kubwa, kosa kubwa watu wanalofanya ni kulazimisha mtu abaki. Kwa hiyo unaisikiliza 8.9 Wasafi FM. Leo ni birthday ya Mheshimiwa Kathy Magige, my sister, happy birthday kwako. Kwa hiyo unaisikiliza Lavidavi pia, naomba nikueleze tips and tricks. Kesho nina interview, so be there or be square. Kwenye haya maisha ukishaona unapigwa sana matukio, acha kukomalia mtu abadilike. Badilika wewe, anza na wewe kwa kutokujali chochote. Acha kumpigia simu wala kumtumia ma message, we mpotezee tu. Ukipigiwa simu kama saa 4 ndio upokee. Sio kila saa unapigiwa simu huyo haraka haraka unapokea. Acha iite kwanza, be a woman. Au mwanaume kidogo kidogo, onyesha wanaume wako, lakini pia kujali kuwepo. Umeona eh? Kama uko busy, usilazimishe kuongea na simu, mwambie mtu niko busy, tutaongea baadaye. Guys, sometimes watu wakijua tumewapa nafasi kubwa ndo wanazidi ujeuri, sababu wanajua hakuna pa kutokea. So ishi naye hivyo anavyotaka yeye. Uone kama hajaanza kukushutumu, sijui babe umebadilika, why are you doing this? Kwenye maisha kuna mtu anakudanganya, mimi ndo nakupenda wewe kila kitu, lakini anakufanyia vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo usiache mtu ateseke wakati humpendi, mweleze. Na usiache ukapata vidonda vya tumbo na mapresha, eh? Hapana. Mtu ambaye yuko ready for you, ready to roll, ready to rumble, huyo mtu atafanya kitu chochote kwa ajili yako.
Lovey Dovey.